Someone telling me, "You are not a role model." My friend, who told you I want to be a motivational speaker? Who told you I want someone to look up to me? Hmm? I see some people telling me, "You are not a role model, you are a bad influence to the society." Even my own kids, I advise them. Do you don't look up to me because I know I have failed at some point, in some ways I have failed. So people are still denying it, my friend. You have failed. Hmm? Kwanza hii generation ya tumama, unasikia mtu anapiga mtoto wake exile, anaingiza mtu kwa nyumba. Hiyo nayo sasa mtasema aje? Unastukia mtu akikujanja akisema we ni mbaya, you don't dress well, my friend, this is my personality, I cannot change to please anybody. Listen, unajua society inaweza kujanja, I don't care. But kuna wale watu naonanga ni mahypocrites. Unasikia mtu anakutusi, ukiangalia kwa profile yake, prayerful woman, women of excellence. Eh? Na matusi yenye ameangusha hapo, hata huwezi taka ile kanisa anaenda uende. Na hawa ndio unastukianga wamepiga watoto wao exile. Unastukia ameambia mtoto wake, "Enda kwa auntie, hii weekend niko na mtu." Wewe, hii kwanza ni emergency. Watu kama sita wameniandikia kwa email wakaniambia, "Esther, imagine babangu ananipiganga exile, anaingiza msichana." Ehe. Mwingine, "Mamangu amenipiga exile, analeta mtu." Sasa hii ni vitu gani? Alafu hao watu ndio wanashinda wakikutusi. Nataka ati wewe si role model. Hey, my friend, kama kuna mtu anakuangalia kama role model, si wataenda hell? Hmm? Esther, you are not a role model. I know I have failed at some point. I always advise people. Me, I'm not your motivational speaker. I cannot motivate you. People are just being hypocrites. Hmm? Why are you dressing like that? My friend, this is my dress code. Inakuhusu nini? Hmm? Unastukia mtu amevaa vizuri, ako decent, lakini matusi yenye anaangusha social media. Mpaka huwezi taka place mpatane na yeye kwa praise and worship, juu ukimpata utafikiria huyu labda wa! Kama wewe unajua ulifail na hakuna mtu hajafail, wacha kushinda ukiambia watoto wakuangalie tabia zako. Hmm? Unapiga mtoto exile, "Niko na mtu hii weekend, enda kwa auntie yako," na uko hapa unanirushia matusi. Wewe si role model. Wewe role model na kupiga watoto wako exile ndio uingize mtu kwa nyumba. And the government imenyamaza tu. This is very serious na inataka attention. Wale watu wa kupiga watoto exile washikwe. Hii sasa ni gani?